وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه. Leo ni majlisi ya pili tukiwa kwenye kitabu sala min hadha alkitab alfiqhu almuyassar. Tunaanza na kipengele cha tatu chini ya mlango wa pili. Mlango wa pili ni mlango unaozungumzia adhana na iqama. Kwa hiyo kwenye mlango wa adhana na iqama leo tunaanza kipengele cha tatu, fi sifati almustahabbati fi almuadhdhin. Kipengele cha tatu kinazungumzia sifa zinazopendeza kuwepo kwa yule mwenye kuadhini. Fi sifati almustahabbati fi almuadhdhini, yapi yanapendeza, ni sifa gani inapendeza muadhini awe nazo? Hiki ni kipengele cha tatu kwenye mlango wa adhana na iqama. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni kuitambulisha au kuitambua adhana na iqama na hukumu yake. Kipengele cha pili tukazungumzia masharti ya kusihi kwa adhana na iqama. Kwa hiyo leo kipengele cha tatu tunazungumzia sifa zinazopendeza kuwepo kwa muadhini. Sifa ya kwanza, an yakuna adlan aminan, awe ni mwadilifu muaminifu, awe mwadilifu muaminifu. Na mara nyingi neno uadilifu wanakusudia mtu ambaye yuko sawasawa katika dini yake na tabia zake, huyo ndiye aitwaye mwadilifu. Kwa hiyo inapendeza muadhini awe mwadilifu na awe muaminifu. Kwa nini? Liannahu mu'tamanun yurja'u ilayhi fi salati was-siyam, kwa sababu yeye ni muaminiwa na ndiye rejea ya watu kwenye sala na funga. Inapoadhiniwa inakuwa ni taarifa kwamba jamani, muda wa swala umefika. Inapoadhiniwa salatul fajri kwenye kipindi cha funga inakuwa ni tangazo kwamba jamani, muda wa funga umeanza, kula daku tena basi. Sasa siye mwaminifu kwenye hili, inawezekana akaadhini atakavyo, bado alfajiri haijaingia akaadhini akawatia watu faza, bado muda wa swala haujafika akaadhini, ikawa ni purukushani. Kwa hiyo ni lazima awe mwadilifu mwaminifu. Qala fala yu'manu an yaghurrahum biadhanihi idha lam yakun kadhalik, kama si mwadilifu na mwaminifu, inawezekana akawafanyia watu ndivyo sivyo katika kudhibiti nyakati na muda wa adhana. Jambo la pili ambalo ni katika sifa zinazopendeza kuwepo kwa muadhini, an yakuna balighan aqilan, awe tayari amebalighi, mwenye akili timamu. Qala wa yasihhu adhanu as-sabiyi al-mumayyizi, lakini pamoja na kutambua kuwa adhana ya mtoto mdogo ambaye tayari ni mumayyiz, anayatambua mambo, ana utambuzi, adhana yake ni sahihi, lakini inapendeza muadhini awe mtu mzima, bi maana aliyebalighi, mwenye akili. Pamoja na kufaa adhana ya mtoto mdogo, ambaye tayari ameshafikia at-tamyiz. Sifa ya tatu ambayo inapendeza kadhalika kwa muadhin, an yakuna aliman bil awqat, awe na utambuzi wa nyakati. Wakati ule ilikuwa ni matlai kwamba jua hivi sasa liko wapi, muda wa sala umefika, kama tutakavyokuja kuona kwenye mawaqitu sala, nyakati za sala. Alama kubwa iliyotumika ni alama ya jua, lakini hivi sasa tuna mbadala ambapo ni saa haziachani na hilo jua. Kwa hiyo angalau pia ajue kusoma hiyo saa kwamba hivi sasa ni saa 2 kasorobo, natakiwa ni adhini kwa ajili ya salatul isha. Hivi sasa ni saa 10 kamili mathalan jioni, natakiwa ni adhini kwa ajili ya swala ya alasiri. An yakuna aliman bil awqati, awe anazitambua nyakati. Liyataharraha fayuadhinu fi awwaliha, ili azizingatie hizo nyakati aweze kuadhini mwanzo wa wakati wa swala husika. Liannahu in lam yakun aliman, kwa sababu kama hatakuwa anajua nyakati, rubbama ghalita au akhtaa, huenda akakosea. Tayib, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa na muadhini ambaye ni kipofu, Ibn Ummi Maktum. Huyu alikuwa haoni, hana macho labda ya kuliona hilo jua, hana macho pia ya kutazamia hiyo saa, ijapokuwa wakati ule sidhani kama saa zilikuwepo kwa namna hii ilivyo hivi sasa. Naam, huyu alikuwa ni kipofu, lakini waliokuwa na macho walikuwa wanamwambia kwamba ibana, sasa pamepambazuka, alfajiri ya kweli imeingia, adhin. Maanahu kama tutaona muadhini mzuri labda ni kipofu ambaye hayaoni matlai wala haioni saa, tunaweza tukamtumia, lakini akawa na mtu wa kumsaidia kwamba Bilal, umefika muda wa adhana, nenda kaadhini. Kadhalika jambo la nne ambalo linapendeza liwepo kwa muadhin, an yakuna sayitan, awe ana sauti, yani qawiya sauti, liyusmia an-nasa, ili aweze kuwasikilizisha watu adhana. Asili ya hili ni kwamba watu walikuwa wanaadhini tu katika hali ya kawaida bila ya kutumia vipaza sauti, lakini pamoja na vipaza sauti, muadhini hatakiwi kuwa na sauti nyonge, hata na kipaza sauti hasikiki. Kwa hiyo bado nafasi ya kuwa na sauti iko pale pale. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliwachagua baadhi ya waadhini kwamba jukumu la adhana achukue huyu, liannahu anda sautan, kwa sababu huyu ana sauti kali. Kwa hiyo inapendeza pia kwa muadhin awe qawiya saut, ana sauti kubwa au sauti kali, ili akiadhini adhana ifike mbali na watu waweze kuisikia. La tano la kuzingatiwa kwa muadhin, inapendeza awe nalo, an yakuna mutatahhiran min alhadathi alasghari walakbar, awe amejitahirisha kutokana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Ni jambo ambalo linapendeza, lakini lau ataadhin bila ya udhu, adhana yake ni sahihi, lakini inapendeza aadhini akiwa ametawadha. Jambo la sita, an yuadhina qa'iman mustaqbil alqibla, adhini akiwa yuko wima, amesimama ile hali ameelekea kibula. Kadhalika yustahabu fi'lu dhalika, inapendeza kufanya hivyo. Jambo la saba katika yale yanayopendeza kwa muadhin, an yaj'ala usbu'aihi fi udhunaihi, aweke vidole vyake kwenye tundu za masikio yake. Wa yudira wajhahu ala yaminihi idha qala hayya ala as-salah wa ala yasarihi idha qala hayya ala al-falah, na ageuze uso wake upande wake wa kulia pale anaposema hayya ala salah, na upande wake wa kushoto anaposema hayya ala al-falah. Yustahabu dhalika. Wanaeleza wanachuoni, lilikuwa lengo la kufanya hivi kwa muadhini ambaye hatumii kipaza sauti, Ni ili kuitawanya sauti yake kulia na kushoto. Hayya ala salah, anaelekea kulia ifike mbali zaidi upande huo. Hayya ala alfalah, anaelekea kushoto. Lakini kadhalika madamu hilo lilikuwepo, hata kwa anayetumia mukabbir as-saut anaweza kuelekea pande hizo mbili qadra alhaja, madamu tu hata kuwa anakikimbia kipaza sauti. Akiweza kulifanya yule ambaye anaadhini hata kwa kutumia kipaza sauti, hakika atakuwa amekusanya khairi. Jambo la nane, an yatarassala fil adhan, aende polepole kwenye kuadhini. Wayahdira aliqama ay yusri'a fiha, lakini kwenye iqama aqimu kidogo haraka haraka. Yani spidi ya adhana ni tofauti na spidi ya iqama, yani kama huwa almushahad, kama ambavyo hilo tunalishuhudia katika hali tu ya kawaida. Adhana ina upolepole tofauti na iqama. Iqama kidogo kuna alhadru, kuna ule uharaka ambao haumezi maneno wala haudondoshi herufi. Haya ni mambo nane ambayo yanapendeza muadhin ayazingatie, na mengine yanapendeza awe nayo. Almas'alatu rabi'a, jambo la nne kwenye adhana na iqama, fi sifati aladhani wal iqama, namna adhana ilivyo na iqama ilivyo, yani lafdhi za adhana na lafdhi za iqama. Adhana yenyewe inakuwaje, maneno yake ni yapi, na iqama inakuwaje na maneno yake ni yapi? Yani alfadhu aladhan wal iqama, maneno ya adhana na maneno ya iqama. Taban, baada ya kipengele hiki tutaona baadhi ya makosa ambayo labda yanafanywa na baadhi yetu tunapoadhini katika mlango wa kutanabahishana. Kaifiyatul adhan wal iqama, namna ya kuadhini na namna ya kuqimu. Qala walahuma, na viwili hivi adhana na iqama, kaifiyatun, vina namna, waradat biha an-nusus an-nabawiyya, zimeelezwa namna hizo katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, dalili za hadithi. Wa minha, na miongoni mwa hizo namna, ma jaa fi hadithi Abi Mahdhura, ni ile iliyokuja kwenye hadithi ya Abu Mahdhura. Tulimtaja huyu katika waadhini wanne wa Mtume alayhi salatu wasalam. Huyu alikuwa Makka, Saad Al-Quradhi alikuwa Quba, Ibn Ummi Maktum na Bilal wao walikuwa Madina fil Masjid an-Nabawi. Kwa miongoni mwa namna za kuadhini ni ile iliyokuja kwenye hadithi ya Abu Mahdhura, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam allamahu al-adhana binafsihi, Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe alimfundisha Abu Mahdhura adhana. Faqala, akasema kumwambia Abu Mahdhura, taqulu, unasema hivi. Yahesabuni haya maneno ya adhana, alafu mwisho mtanambia ni maneno mangapi. Sio neno neno. Tunaposema neno ina maana kama hivi Allahu akbar, hilo neno. Ashhadu an la ilaha illa Allah, neno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mangapi? 7, 15. Mmeachana sana. Naam, 15. 15, naam, ni maneno 15. Hii ni adhana ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimfundisha Abu Mahdhura. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah. Nisikilizeni vizuri huko mwisho mwisho. Tukija kutaja makosa kana mimi nilikosea mtaniambia. Sawa sawa. Maana siku zote kuona makosa ya mwenzako rahisi kuliko kuona yako. Hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ni adhana ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kamfundisha Abu Mahdhura, na hii ni adhana ya kawaida. Takriban misikiti yetu yote wanaadhini adhana ya sampuli hii, sawa sawa. Qala wa amma sifatu al-iqamati fahiya, ama jinsi ilivyo iqama ni kama ifuatavyo: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, qad qamati as-salatu, qad qamati as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Nayo ni ile ambayo pia tumeizoea. Hii ndio sifa ya iqama. Hii iqama nayo imefundishwaje? Riwaya yake ikoje? Qala li hadithi Anas radiyallahu anhu, qala, kwa hadithi ya Anas radhi za Allah zimfikie, amesema umira Bilal an yashfa'a al-adhan. Bilal aliamrishwa na Mtume alayhi salatu wassalam adhana yake iwe shaf'u. Shaf'u ni kinyume na witri, eh? Ndio maana unaona ima nne au mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ngapi? Nne. Shaf'u. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, mbili. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah pia mbili. Hayya ala sala mbili. Hayya ala alfalah mbili. Allahu akbar, Allahu akbar mbili. Inabaki hii la ilaha illa Allah yenyewe inakuwa witr. La ilaha illa Allah inakuwa moja hivyo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alimwamrisha Bilal afanye shaf'u katika adhan, wa an yutira al-iqama, lakini kwenye iqama iwe witr, kuanzia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, illa al-iqama, isipokuwa maneno ya iqama. Maneno gani? Qad qamati salah, hayo nayo yanakuwa shaf'u kwenye iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mbili hizo kwenye iqama. Yanayofuata yanakuwa ni witr. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamati salah, mbili. Hii ndio iqama. Qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii adhana tunayoadhini katika hali ya kawaida na iqama tunayoqimu ni kwenye hadithi mbili ya Abu Mahdhura na Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala anhuma, vile walivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qal fatakunu kalimatu al-adhan marratayn marratayn, maneno ya adhana yanakuwa mara mbili mbili kama tulivyoona. Wa kalimatu al-iqamati marratan marra, na maneno ya iqama mara moja moja. Illa fi qawlihi qad qamati salatu fatakunu marratayn lilhadithi almadhi, isipokuwa pale mkimuji anaposema qad qamati salah, hapa haya maneno anayarudia mara mbili. Qala fahadhihi sifatu aladhani waliqamati almustahabba, hii ndiyo namna ya adhana na iqama Ile inayopendeza iliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Lianna Bilalan kana yuadhinu bihi hadaran wa safaran ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila an mat. Kwa sababu Bilal ibn Rabah radhiallahu ta'ala anhu hivi ndivyo alivyokuwa anaadhini akiwa safarini, akiwa nyumbani, kipindi yuko na Mtume alayhi salatu wasalam mpaka Mtume akafariki. Na taban Mtume alipofariki yeye aliacha kuadhini. Qala wa in rajja'a fi al-adhan au thanna al-iqama fala ba'sa li'annahu min al-ikhtilaf al-mubah. Na muadhini akifanya tarjii kwenye adhana na maneno ya iqama akayataja mara mbili mbili, hakuna ubaya, sababu ni ikhtilafu ifaayo na imethibiti kadhalik. Manake hiyo ni aina ya pili ya adhana. Kuna hii ambayo tumeizoea, hii sio mpya kwetu, lakini kuna aina nyingine ya adhana na iqama ambapo kwenye adhana muadhini anafanya at-tarjii' na kwenye iqama mwenye kukimu baada ya kutamka yale maneno mara moja moja anatamka mara mbili mbili. Kwa hiyo inakuwa ni adhan, iqama inayofanana na adhana katika hali ya kawaida, kama vile tunavyoona Suni, ili tuelewane. Ukisikiliza wanavyokimu iqama yao na adhana zinafanana 100%, tofauti na hiyo kad qamati sala ambayo imeongezeka kwenye nini? Kwenye iqama. Lakini maneno ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mara mbili. Tayib. Kwa inawezekana ukakimu na ile ya witr kama ambavyo Bilal amefundishwa, inawezekana iqama pia ikawa shaf'u kama vile ambavyo pia imethibiti. Tayib, tuje kwenye tarjii katika adhana. Tarjii inakuwaje? Ni kwenye hizi shahada mbili. Wakati unaadhini, ukifika pale unapunguza sauti, alafu unazirudia tena kwa sauti ya juu. Twende kivitendo sasa. Allahu akbar, Allahu akbar, tunaadhini hiyo tarjii. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kama vile hujazisoma unazirudia tena. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mpaka mwisho wa adhana. Hii ndio inaitwa tarjii. Kwa hiyo shahada mbili ukizifanyia tarjii, bi maana maneno ya adhana yatakuwa 10 na ngapi? 19. Hiyo ndio inaitwa tarjii. Hii adhana si sana kuisikia humu mwetu, lakini ipo mashallah. Sisi tumesikia baadhi ya misikiti wakiadhini kwa sampuli hii, bi maana pamoja na kipaza sauti unaweza ukahisi umeme umekata. Allahu akbar, Allahu akbar, muadhini anasikika. Allahu akbar, Allahu akbar, sauti yangu mbovu kidogo. Akija kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alafu anapalika tena ashhadu an la ilaha illa Allah. Tutakuja kuizungumza pia adhana za hivi hizi, nanungunika kama nune au Scania inayopambana na mlima wa Kolo. Tayib, kwa hiyo at-tarji' fi al-adhan ni ile kupunguza sauti kwenye shahadatain, alafu baada dhalika unarudi katika mfumo wa kawaida kwa kuzirudia tena hizo shahadatain. Hii inaitwa at-tarji'. Na wanasema katika wale waliokuwa wanaadhini na tarji' ni Abu Mahdhura. Tayib, kwa hiyo tumepata kama mifumo miwili ya adhana na iqama. Mfumo wa kwanza kwa mukhtasari ni ile adhana tuliyozoea kawaida, Yenye maneno 15 na iqama tuliyozoea kawaida. Aina ya pili ni adhana yenye tarjii, adhana yenye tarjii ambapo maneno yake yanakuwa 19 kwa namna tuliyoeleza, na iqama ambayo inakimiwa kwa ashaf'u, kwa kuyarudia yale maneno mara mbili kama aina ya kwanza ya adhana. Hivi vitu unaweza ukavichanganya, bi maana unaweza ukaadhini tarjii ukakimu witr, unaweza ukaadhini tarjii ukakimu shaf'u, unaweza ukaadhini kawaida ukakimu shaf'u au ukakimu witr. Yote hii inafaa. Wanachuoni katika kuyachukua haya wamegawanyika makundi kadhaa. Ameeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad. Anasema Abu Mahdhura radiyallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa muadhin katika mji wa Makka, kana yurajji'u al-adhan wa yuthanni al-iqama. Yeye kawaida yake adhana alikuwa anafanya tarjii. Kwa hiyo tukisema tarjii nafikiri tunaelewana, eh? Kwenye adhana anafanya tarjii, bi maana ile adhana ya maneno 19, na kwenye adhana alikuwa kwenye iqama mara mbili mbili anafanya shaf'u, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na Bilal ibn Rabah ambaye alikuwa muadhin katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, adhana alikuwa anaadhini kawaida bila ya tarjii, na iqama anakimu ile ya witri witri moja moja kama tunavyofanya katika misikiti yetu mara nyingi. Kwa hiyo Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, madhehebu yakatokea hapo sasa. Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala na watu wa Makka wakachukua adhana ya Abu Mahdhura na iqama ya Bilal. Adhana ya Abu Mahdhura ambayo ina tarjii na iqama ya Bilal ambayo ni witr. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad. Kwa hiyo watu wa madhehebu nafikiri wanatakiwa waliangalie ile. Taban zote ni namna ambazo zinafaa. Al-Imam Abu Hanifa na watu wa Iraq, sehemu ambazo madhehebu yake yalienea huko, wao wakachukua adhana ya Bilali na iqama ya nani? Abu Mahdhura. Na ndicho tunachokiona kwa Ahnaf mpaka katika miji yetu. Adhana wanaadhini kama kawaida, hiyo tuliyozoea ambayo haina tarjii, lakini iqama madhehebu yao ni ya Abu Mahdhura, bimaana ash-shaf'u, ile iqama maneno yake yanakaririwa mara mbili mbili. Alimamu Ahmad ibn Hanbal na baadhi ya ahlul hadith na ahlul Madina wao wamechukua adhana ya Bilali na iqama kadhalika ya Bilali. Na msikiti huu tumechukuaje? Sisi hapa tuna adhana ya Bilali na iqama pia ya Bilali. Lakini siku ikitokea hapa muadhini katupiga tarjii, tusishangae, au iqama kaqimu ala madhhab al-Imam Abi Hanifa kadhalika tusishangae kwamba iqama irudiwe. Hii itakuwa ni adhana hii. Naam, adhana ni jina la adhana yenyewe, adhana ni jina kadhalika la iqama. Hata iqama pia inaitwa nini? Inaitwa adhana. Turudi kwenye kitabu. Qala wa yustahabbu, na inapendeza, an yaqula fi adhani subhi, aseme kwenye adhana ya asubuhi, adhana ya sala ya alfajiri, baada hayya ala alfalahi, baada ya kusema hayya ala alfalah, baada ya kumaliza kusema hayya ala alfalah, inapendeza muadhini aseme as-salatu khairun minan naum. Mara ngapi? Marratain. Na hii inaitwa at-tathwibu. Hii as-salatu khairun minan naum kitaalamu wanaita at-tathwibu.
Lima rawa Abu Mahdhura anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala lah, kwa hadithi ya Abu Mahdhura kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumwambia, in kana fi adhani subhi qulta, unapoadhini adhana ya asubuhi unatakiwa useme as-salatu khairun min an-nawm. Tayib, haya maneno as-salatu khairun min an-nawm mara nyingine hasa hasa Ramadhani ndio tutaelewana vizuri. Kuna kuaga na adhana mbili, yanasema kwenye adhana gani? Adhana ya kwanza ndio ipi? Ile ya kula daku au ya saa 10 ile ndio tunasema as-salatu khairun minan nawm. Kwa hiyo watu waje kuswali, na ijapokuwa ile adhana hatuwaiti kwenye swala. Wapo waliosema hivyo ala dhahiri dalili, kwa sababu dalili imeelekeza hivyo. Qul lil awwal, sema kwenye adhana ya kwanza, sema kwenye adhana ya kwanza as-salatu khairun minan nawm. Lakini wanachuoni wamefanya taujihi ya hii hadithi na haya maneno, wakasema adhana ya kwanza iliyokusudiwa ni ile adhana ya swala, sababu adhana kabla yani dukhuli alwaqt, hasa adhana ya alfajiri, ile sio adhana ya swala, ile haina mahusiano na nini ya sala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, anaadhini Bilal, adhana ya Bilal isiwazuie kula wala kunywa mpaka adhini Ibn Ummi Maktum. Kwa hiyo ile adhana ya kwanza ile kabla dukhuli alfajr, ile haina lengo la kuwaita watu kwenye swala ya alfajiri, maana muda wenyewe wa swala ya alfajiri inakuwa bado. Ile tunaweza kusema sio adhana ya swala ile, sio adhana ya nini ya swala. Adhana ya swala ni ile inayoadhiniwa baada ya kuingia muda wa swala, mwanzoni mwa muda wa swala, ambapo ndio kwa hesabu yetu tunasema ni adhana ya ngapi? Adhana ya pili. Lakini kwa kuwa ndio muda wa swala umeingia kwenye swala ile ni adhana ya kwanza. Sababu swala za faradhi kila swala ina adhana ngapi? Ina adhana mbili. Bi maana adhana hii ya kawaida na adhana ya pili ni iqama. Sababu kama tulivyoeleza, iqama nayo pia inaitwa nini? Inaitwa adhana. Baina kulli adhanaini sala, baina ya kila adhana mbili kuna sala, sala ya sunna, bi maana adhana na iqama. Baina ya adhana na iqama kuna sala ya sunna. Kwa hiyo alivyoeleza wanachuoni, Bwana Mtume alipotoa maelekezo alayhi salatu wasalam kwamba kwenye adhana ya kwanza useme as-salatu khairun minan naum, inakusudiwa ambayo tunaiita adhana ya pili, na hapa imeitwa adhana ya kwanza kwa sababu ndiyo adhana ya kwanza baada ya kuingia muda wa nini? Muda wa swala. Maana adhana kabla ya muda wa swala, hiyo sio adhana ya swala. Pamoja na kuwa utasema hayya ala sala, lakini ukiswali swala ya alfajiri muda ule, swala yako ni sahihi abadan, kwa sababu muda unakuwa bado haujaingia. Kwa hiyo sahihi, wallahu aalam, as-salatu khairun minan nawm inasemwa kwenye adhana tunayoiita kuwa ni adhana ya pili, sawa sawa, ile ambayo tumezoea kuiita kuwa ni adhana ya pili. Tayib, je, anayeadhini ndio anayekimu? Kuna hadithi imekuwa mashuhur, man adhana fahuwa yuqim, atakayeadhini ndiye anayekimu. Hii hadithi ni dhaifu kwa sababu kuna bwana mmoja Mwafrika maarufu sana, Al-Ifriqi. Huyu Mwafrika akishaingia kwenye riwaya za hadithi huwa anazizorotesha sana hadithi. Mwafrika anaitwa Al-Ifriqi, Mwafrika. Mwafrika kwa hiyo yumo kwenye sanadi ya hii hadithi, man adhana fahuwa yuqim. Kwa uwepo tu wa Mwafrika wakasema hii hadithi hamna kitu. Sio kwamba kila Mwafrika ni dhaifu. Huyu mashuhuri hivyo kwamba Al-Ifriqi Mwafrika, man adhana fahuwa yuqim. Lakini anasema al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa alayhi al-amalu inda ammati ahli al-ilm, au mfano wa maneno haya kwamba hadithi hii pamoja na udhaifu wake ndivyo wanavyozungumza wanachuoni kwamba anayadhini ndiye anayekimu. Hii ndio bora zaidi, kwa sababu hata wakati huo kina Bilali wakiadhini, nani huwa anakimu?
Ni wao wenyewe waliokuwa wanakimu. Bilali akiadhini ndiye anayekimu. Kwa hiyo utaratibu umekuwa hivyo, pamoja na kuwa hadithi hii dhaifu. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa inaeleza tu uhalisia pamoja na udhaifu wa sanadi yake. Kwa hiyo inapendeza zaidi anayeadhini ndiye anayetakiwa kukimu, lakini hata kama atakimu mtu mwingine, laisa fi dhalika ba'sun, hakuna ubaya katika hilo. Hapa kikubwa ambacho tunakitolea tambihi ni haya maneno ambayo imezoeleka kuwa ni hadithi inatumika kama hadithi sahihi, ile hali ukweli hadithi hii wanachuoni na wataalamu wa fani wameidhofisha. Man adhana fahuwa yuqim ni hadithi ambayo ina mapungufu, ni hadithi mbovu. Tumeona hapa maneno ya adhana na maneno ya iqama. Hakuna bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tena misikiti mingine siku ya Ijumaa ndo anambwembwe inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu akbar, Allahu akbar. Si katika maneno ya adhana jamani, au tumeona hapa? Haipo. Si swala ya alfajiri wala swala ya Ijumaa. Adhana inaanza hivi hivi tu, Allahu akbar, Allahu akbar, unakwenda mbele. Kadhalika kwenye iqama, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Pia hatujayaona hayo maneno hapo. Na wengine wamepitiliza, hayya ila khairil amal, ashhadu anna aliyan waliyullah. Haya yote si katika maneno ya adhana tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anayeadhini maneno ya adhana ndiyo haya. Tayib, kama tulivyoeleza kwamba tutapata fursa kadhalika ya kuashiria baadhi ya makosa katika kutamka yanayofanywa na baadhi yetu pale tunapoadhini. Rejea kubwa ya wanachuoni kwenye udhibiti wa adhana ni athar inayoegemezwa kwa Ibrahimu an-Nakhai alayhi rahmatullahi ta'ala aliposema al-adhanu jazmun, al-adhanu jazmun, adhana ni jazm. Jazmu sijui nitatumia neno gani Kiswahili, lakini wanasema wanachuoni jazmu inaweza kufasiriwa kwa tafsiri tatu. Jazmu ni maana hakuna kurefusha, pale ambapo si pa kurefusha. Allahu akbar, hii ni madu tabii, mada ya kawaida inavutwa haraka mbili takriban. Allahu akbar, Allahu akbar, sasa Allah, hii umetoka kwenye utaratibu wa nini? Wa adhana. At-tatribu wa italatu al-mad. Kwa hiyo anasema al-adhanu jazmun, kwa maana ya kwanza ni maana adhana hairefushwi katika matamshi yake pale ambapo hakuna maelekezo ya kurefusha. Lakini maana ya pili ya neno jazmu, adamu ishba'i harakati al-akhir, kuto kuishibisha ile herufi ya mwisho kwenye kudhihirisha haraka yake. Allahu akbar, Allahu akbar, hiyo ra inakuwa ndio herufi ya mwisho. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo jazmu ni kuitamka hivyo, sio kuitamka na haraka yake ukawa umeishibisha. Kwa maana usitamke Allahu akbar, Allahu akbar au ashhadu an la ilaha illa Allah. Madamu unasimama katika hali ya kawaida, unasimama na sukuni, hata kama ukiandika unaandika na haraka. La ilaha illa Allah, sio la ilaha illa Allah, hapana. Kwa nasema maana ya pili ya jazmu ni pale unaposimama mwisho usimame na sukun Na wala sio haraka iliyodhihiri kwenye maandishi. Al-adhanu jazmun. Kadhalika maana ya jazmu adamu alwasli baina awakhir aljumal, ni kuto kuunganisha mwisho wa maneno. Ashhadu an la ilaha illa Allah, simama hapo, inapendeza zaidi, hata kama una pumzi Haipendezi ile kupiga ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha. Kuna ya kuunganisha haya mwanzo, Allahu akbar, Allahu akbar, haya yamezungumzwa na wanachuoni, lakini inapendeza zaidi mwisho wa jumla, mwisho wa maneno unyamaze, ili yanayofuata uanze upya. Kwa hiyo anaposema al-adhanu jazmun, wanamaanisha maana hizi tatu au moja katika hizi maana tatu: kuto kurefusha sehemu ambayo si ya kurefusha, kuto kuishibisha herufi ya mwisho kwenye haraka yake, kuto kuunganisha sentensi mbili ambazo haipendezi kuunganishwa. Wanasema wataalamu, makosa yaliyopo kwenye adhana ni moja kati ya aina nne. Kuna makosa ya kuzidisha, kuna makosa ya kupunguza, kuna makosa ya kubadilisha, kuna makosa ya kusimama na kuunganisha. Naelewana? Mimi nitataja kwa mukhtasar. Miongoni mwa makosa kwenye kuzidisha ni kuzidisha herufi. Mfano wake Allahu akbar, Allahu akbar. Wengine huzidisha wau, Allahu akbar wallahu akbar, hivyo hivyo na wau, Allahu akbar wallahu akbar, Allahu akbar wallahu akbar. Hii wau haipo. Kwa unapoongeza hivyo, ina maana umeongeza katika adhana herufi ambayo haipo. Au wengine wanaongeza hiyo wau na hii hamzatul wasli wanaitamka kama hamzatul qat'i, wa Allahu akbar Allahu akbar wa Allahu wa Allahu akbar. Hii pia haipo. Au wala ilaha illa Allah, ile ya mwisho ile Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. Wengine wanamaliza hivi Allahu akbar Allahu akbar wala ilaha illa Allah. Kadhalika huo ni mfano wa ziada ambayo haija thibiti. Miongoni mwa ziada ambazo wanaongeza kadhalika waadhini ni kuongeza ha kwenye lafdhul jalala, la ilaha illa Allah. Ha ni moja tu ambayo unasimama kwenye hiyo ha, na unaposimama inakuwa unaitamka kwa sukun, la ilaha illa Allah. Sasa kuna wengine huongeza ha nyingine hapa. Ukishaongeza inatamkikaje? La ilaha illa Allah. Ha kama vile inakuwa ina mawimbi. Ha. Haifai. Na katika nyongeza ni mfano wa utamkaji huu Allahu akbar. Hii japokuwa hatujaisikia sana, lakini wako baadhi ya waadhini wanatamka hivyo, Allahu akbar. Hayo pia ni makosa. Au ashhadu an la ilaha illa Allah, wengine wanasema ashhadu anna la ilaha illa Allah, ashhadu anna la ilaha illa Allah. Nun hii anaiweka shadda, na hii nun haina shadda, ina sukun. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wengine hiyo la ilaha, hii ilaha wanaweka tanwin, wanasema ashhadu an la ilaha an ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hadha aidan khata, hayo pia ni makosa. Mfano mwingine wa makosa ya waadhini katika kuzidisha ni kuishibisha, kama tulivyoeleza, haraka ile herufi ya mwisho, Allahu akbar Allahu akbar. Ile hali kama unasimama unatakiwa usimame na nini? Na sukun. Allahu akbar Allahu akbar birra asakina.
Mfano mwingine wa makosa, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mengine hatujayasikia, lakini tutakuja kuyasikia huko mbeleni. Katika makosa kadhalika kuzidisha ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sasa wadhini wengine kwa sauti zao hii Muhammad haitamki kama inavyotakiwa. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Muhammada, mu ameongeza herufi gani hapo? Wau baada almim. Ashhadu anna Muhammada Rasulullah, hadha khata. Kadhalika miongoni mwa makosa hayya ala salah, inatamkwa hivi hayya ala salah, wengine huvuta hii ha, hai hai, wakati ha ukiitamka tayari unakutanisha na ya hayy, hayya ala salah, sio hayya hayya ala salah, la, huo ni utamkaji wa makosa. Hayya ala salah na sio hayya hayya ala salah, hadha khata. Kadhalika mifano hii tunatoa, na inawezekana na nyinyi pia mnayo mifano mingi ambayo watu wanatamka makosa. Kadhalika miongoni mwa mifano ambayo wanahitaji wanachuoni kwenye makosa ya waadhini ni kurefusha hii hamza ya kwanza kwenye Allah, Allahu akbar. Wengine wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, al a. Hii haivutwi, ikivutwa inabadilisha maana, maana yake inakuwa ni swali hilo. Allahu akbar, je, Allah ni mkubwa? Kwa hiyo inapotamka hamza ya kwanza unahamia kwenye lamu ya lafdhul jalala moja kwa moja. Allahu akbar, Allahu akbar, sio Allah. Na hapo utabaini makosa mengi ya kuongeza yanafanywa na wale ambao adhana zao zinakuwa zina mbwembwe, lakini wale wanaoadhini zile adhana zinazoitwa za kibedui mara nyingi huwa ndo wanapatia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunasema adhana haina taladha, haina mvuto. Ndo nzuri hiyo, mara nyingi inakuwa inachunga vigezo na masharti. Hizi adhana za kumeremeta hizi, hakika inawezekana ndio zimefungua mlango wa maafa na kuwaingiza watu kwenye makosa mengi. Miongoni mwa ziada zinazofanywa na waadhin kadhalika ni kuivuta hamza kwenye neno akbar. Allah, Allahu akbar, akbar. Haya kadhalika ni makosa. Au kuvuta hamza kwenye neno ashhadu. Sahihi, ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa wengine kwa mbwembwe ashhadu hii inatoka wapi? Ashhadu an la, hayo pia ni makosa. Baada ya kutamka hamza unahamia kwenye shin moja kwa moja, ashhadu an la ilaha illa Allah. Huu ni mfano wa makosa yanayofanywa na waadhini katika kuzidisha baadhi ya herufi au baadhi ya haraka. Aina ya pili ya makosa ni makosa ya kupunguza. Mfano wake kwenye neno ashhadu, wengine huondoa hiyo ha. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hamjasikia hiyo? Ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ha haisikiki imeenda wapi? Ashhadu an la, ashhadu an la, hii nyingi sana hii. Ashhadu, ashhadu, wasahihu ashhadu, hii ha isikike, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuishia kwenye ashhadu itakuwa umetupa kitu kingine, sio adhana hii. Umepunguza hapo umeitoa ha. Katika mfano mwingine wa kupunguza Watu hupunguza hii hamza kwenye lafdhul jalala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wengine hutamkaje hii? Allahu, wanaanzia hapo. Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Hamza haisikiki. Allahu akbar. Wasikilizeni vizuri waadhini. Allahu, Allahu akbar, Allah. Wasahihu Allahu akbar. Hii ni hamzatul qat'i, ikiwa mwanzo wa neno lazima itamkwe kwa kusikika. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii taban hamzatul wasli, labda inapokuwa katikati ya neno ndio wallahu inamezwa, lakini mwanzo wa neno inasikika Allahu akbar. Kadhalika miongoni mwa mifano watu wanapunguza, wengine wanaiondoa hii ha kwenye lafzul jalala, kwenye Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hiyo ha yenye sakna lazima isikike. Kwa hiyo kuna mwingine anayevuta hii lamu mpaka ha inapotea. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hivyo tu, ha haipo. Au la ilaha illa Allah, lazima sauti ya ha isikike. La ilaha illa Allah. Tumeelewana jamani? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Usiishie kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah ukaitafuna hau ya lafdhul jalala, itakuwa hapo umepunguza katika matamshi ya adhan. Hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala salah. Haijaisha hii, inaishaje? Hayya ala salah, kama vile samia Allahu liman hamida, sio samia Allahu liman hamid. Hamida manake ni hamidahu, lakini kwa sababu tunasimama na nini? Na sukuni. Samia Allahu liman hamida. Kwa hiyo kadhalika kwenye hayya ala salah, neno as-salah mwisho lina taa marbuta, na ukisimama kwenye taa marbuta unasimama kama vile umesimama kwenye ha sakina. Kwa hiyo inasomeka hayya ala salah. Mmesikia haya yangu au hamjaisikia? Maana narekebisha alafu mwenyewe naendelea kukosea. Kadhalika katika udondoshaji wa maneno kwenye neno hayya ala alfalah, sahihi linatamkwa hayya ala alfalah, lakini wengine hutamka hivi hayya ala falah, hayya ala falah. Hapana, ni hayya ala alfalah, sio hayya ala falah. Hayya ala fa, hayya ala falah, khata. الصحيح حي على الفلاح. Unaposema hayya ala falah, mfano bila kutamka ha, kuna hili kosa la kuunganisha hii lamu ikashikana neno alfalah, hayya ala falah, na ha inasikika. Hii ni kosa. Sahihi ni hayya ala alfalah. Kuna kosa jingine wa baadhi ya waadhini wanasema hayya ala alfalah, fala, ile ha inamezwa. Hayya ala alfalah, ha lazima isikike kwa sakna. Hayya ala alfalah, sawa sawa, sababu unaposema hayya ala alfala, fala ni jangwa, maana njooni jangwani, na kusudio hapa hayya ala alfalahi, njooni kwenye kufaulu. Lakini kwa sababu tunasimama ha tunaitamka kwa sakna, tunasema hayya ala alfalah. Huku mwisho mwisho, jamani, muhimu sana waadhini kuzingatia, maana wengi huzidondosha herufi za mwisho. Au unaposema hayya ala sala, hivyo sala, sala ni moto, Bila taa. Kwa hiyo unawaita watu motoni. Swala ni jina katika majina ya moto. Kadhalika miongoni mwa makosa ya kupunguza, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hizi adhana tunazisikia sana vijijini. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hapo kosa liko wapi? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kosa liko wapi? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hapo kwenye Muhammad hapo. Sababu asli ya hii Muhammad ina tanwin, Muhammadan. Lakini kwa sababu mbele yake kuna ra, inaunganishwa hiyo dal na ra. Ashhadu anna Muhammadar, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo unapotoa tanwini na maana utaitamka Muhammad ikiwa na fatha moja. Hapa ndio makosa yanapokuja. Kwa hiyo utatamkaje? Ile idghamu itakosekana. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Muhammadar Rasulullah, wa sahihu Muhammadar, Muhammadar Rasulullah, sio Muhammadar Rasulullah, ni Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo kuacha tanwini inapelekea utamkaji ambao si utamkaji sahihi. Katika makosa pia ashhadu, wengine wanaweka sukun, ashhadu, ashhadu an la, ashhadu an la ilaha, ashhadu isikike, ashhadu an la ilaha illa Allah. Huu ni mfano wa makosa katika kupunguza. Kuna makosa vile vile katika ibdal, kubadilisha. Kubadilisha maana yake sehemu ya herufi ukaweka herufi nyingine, sehemu ya haraka fulani ukaweka haraka nyingine. Huku ndio kubadilisha, imma ibdalu harfin ila harfin akhar au haraka biharakatin ukhra. Mfano wake Allahu akbar, aq qaf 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 ile ya qalqala. Wengine hutamka hivyo waadhini, na ile hali herufi iliyopo hapa sio qaf, ni kaf. Kaf kavu tunasema Waswahili, eh? Sio kaf mbichi. Qaf qaqiqu qai, sio ya akbar. Akbar kafu yake ni kakiku kai, kaf sio qaf. Sasa baadhi ya waadhini hutamka hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Nishaona haya maandishi yameandikwa kwenye gari hivyo, Allahu akbar kwa kiu. Kama unaandika Kiswahili angalau kwa k, sio q, eh? Maana q itasomeka akbar, hiyo ambayo haitakiwi. Wasahihu ak, sio aqo. Na maana pia inabadilika kwa sababu akbaru, akbar maana yake mkubwa, lakini akbar sasa inakuja kuhusiana na makaburi, na adhana na makaburi ni vitu viwili tofauti katika makosa. Na wengine hubadilisha ra ya mwisho akbar wakae kalamu, Allahu akbar, Allahu akbar, akbar, au Allahu akbar, Allahu akbar, akbar. Hakuna lamu hapa, kuna ra. Allahu akbar. Makosa mengine katika kubadilisha ashhadu, wengine wanatamka ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu. Hii ni ashha, sio ashha. Hapo utakuwa umetupa kitu kingine. Katika kubadilisha kadhalika, hayya ala salat. Ukisimama hivyo wanasema wanachuoni umebadilisha hayya ala salat, kwa sababu hiyo taa ni taa marbuta, na unaposimama inabadilika kuwa ha. Kwa hiyo sahihi hayya ala salah, sio hayya ala salat. Taban kuna lugha mfano ya Himyar, wao wanatamka hivyo, lakini almashhur hayya ala salah.
Taban hapa kwenye kubadilisha wanachuoni wametaja baadhi ya dharura ambazo hata mtu akibadilisha inawezekana akasamehewa. Mfano al-ajzu, kuna baadhi ya watu baadhi ya herufi zinawapa tabu kutamka. Sawa sawa, ndimi zao zimeshagoma. Hayya ala salah, baada ya kutamka sad anatamka sin. Hayya ala salah, hayya ala salah. Sahihi ni hayya ala salah, ijapo kuna ibdali kati ya sin na sad, lakini mwingine ni kwamba sad inamshinda, ndio kilema chake. Apambane atakavyopambana kwenye sad panatoka sin. Huyu atakuwa ni maadhuri, inawezekana ana vigezo vyote vya kuadhini, lakini hapo kwenye herufi ndio kizaazaa. Basi huo ni udhuru, ni kilema hicho, ataadhini hivyo hivyo. Au inawezekana mwingine hata shini ikawa inamshinda, anatamka sini. Ashhadu, anasema ashhadu, ashhadu, anasema ashadu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Huyu afundishwe, lakini kama itashindikana pia itakuwa ndio kilema chake, tutakwenda naye hivyo hivyo. Makosa mengine ni alwaqfu walwaslu, aina ya nne hii na ya mwisho, kusimama na kuunganisha. Kwenye kusimama tumeeleza inapendeza usimame na sukuni. Ashhadu an la ilaha illa Allah, sio ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapana, itakuwa umesimama ndivyo sivyo. Kadhalika katika kuunganisha ambavyo wanachuoni hawashauri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Inawezekana kwenye kutamka hujakosea, lakini vyema zaidi yale maneno ambayo hayashauriwi kuunganishwa kama vile takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, vyema zaidi kusimama mwisho wa nini? Mwisho wa neno. Ashhadu an la ilaha illa Allah, simama. Ashhadu an la ilaha illa Allah, inapendeza zaidi kuliko ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Vyema zaidi usimame ili usiingie katika mzozo. Wanachuoni wamegawa makosa kwenye adhana sehemu mbili kuu. Wanasema kuna al-lahnul jali na al-lahnul khafi, makosa ya wazi ambayo yanabadilisha maana. Wanasema makosa haya yakiwepo, hiyo adhana inabatilika, sio hiyo inatakiwa iadhiniwe tena. Alafu kuna al-lahnul khafi, yale makosa ambayo yamefichika, makosa ya kiufundi zaidi. Haya inawezekana yakawa yanaitia dosari adhana, lakini haibatilishi adhana. Miongoni mwa makosa yaliyo wazi ni kama vile tulivyoeleza kwenye takbira, Allah, hapo manake unatengeneza swali, utoi taarifa. Au akbar, akbar, Allahu akbar. Hii mara nyingi tunaona pale muadhini anapomalizia adhana au anapomalizia hili neno Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba, baada ba anaweka alif. Hapa pia unakuwa umebadilisha maana. Wenyewe wanasema akbar ni vijigoma vidogodogo, Allahu aalam. Kwa hiyo ikifasiriwa hivyo, hakika unakuwa umetuletea kitu cha ajabu. Haya ni baadhi ya makosa ambayo wameyataja baadhi ya wanachuoni, lakini muktadha ni kwamba wanasema makosa kwenye adhana yamegawanyika sehemu nne: kwenye kuzidisha, kwenye kupunguza, kwenye kubadilisha, kwenye kusimama na kuunganisha. Tumeyaona maneno ya adhana, tumeyaona maneno ya adhana au la zaidi yatamkwe kama vile yalivyo. Na kadhalika wanabainisha kwamba katika makosa ya ziada, antamudda maddan zaida, ni muadhini kurefusha madda urefushaji uliopitiliza. Urefushaji mwingine unaweza ukalitoa neno kwenye asili yake au kwenye maana yake iliyokusudiwa. Kwa hiyo waadhini tuwe na tahadhari katika hili.
Tuliwahi kueleza kwamba katika vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida ni pamoja na adhana. Lakini jamani, adhana si kitu cha kawaida. Ndio maana fadhila zake ni kubwa na ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Na katika vitu ambavyo shetani anaviogopa na hataki kuvisikia ni pamoja na adhana. Ndio maana inapoadhiniwa anazikimbia zile sehemu ambazo adhana zinatoka, ile hali anatokwa na upepo. Yaani shetani akisikia adhana spidi anakimbia, haitaki hiyo sauti. Hii inatosha kuwa fadhila. Lakini miongoni mwa hadithi mashuhuri zinazotambulika kwa watu ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema fi maana alhadith, innal muadhdhinina atwalu a'naqan yawm alqiyama, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba waadhini ni watu ambao watakuwa na shingo ndefu zaidi siku ya Kiyama. Wameeleza wanachuoni maana ya shingo ndefu, bi maana watakuwa na thawabu ndefu. Wengine wakasema ni shingo ndefu hivyo hivyo, sawa sawa, sababu siku ya Kiyama watu watatoka majasho, wengine anawafika hadi humu kwenye videvu, wengine wanapiga mbizi ile kwenye majasho. Sasa waadhini wakiwa na shingo ndefu, manake majasho watakuwa wanayatazama hivi, shingo ndefu zitakuwa zinalipa siku hiyo, ala dhahiri alhadith. Lakini wengine wakasema shingo ndefu ishara juu ya ishara kwamba watakuwa na vyeo vikubwa. Iwe itakavyokuwa, hadithi inaonyesha ujira na fadhila ambayo muadhin anaipata. Kwa hiyo tusichukulie adhana kwamba ni kitu simple, kitu cha kawaida, lakini iwe itakavyokuwa, angalau muadhini mwenyewe ajaribu kujizoesha kuitamka adhana katika utamkaji sahihi. Leo ukizikusanya adhana za waadhini wetu, hasa kwenye misikiti ya kawaida, misikiti mingine ambayo hata haina waadhini, kanuni yao alhaqu liman sabaqa, haki ni ya yule aliyewahi. Yani anayeadhini ni yule ambaye ataingia msikitini na muda wa adhana umefika. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wanaadhini shaghla baghla, ndivyo sivyo, ili hali sunna ni kuwa na muadhini maalum. Tumeona Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa na waadhini maalum, ndio utaratibu. Kwa hiyo kitengo na kipengele cha adhana sio cha kuachwa kikajiendea shaghla baghla. Ni vyema kuwa na muadhini akakochiwa vizuri, akawa anaadhini kwa umahiri, ili kuepuka haya makosa ambayo mengine anakwenda kuiharibu kabisa adhana, inaadhiniwa adhana ambayo ni adhana batili. Tumalizie na kipengele cha tano kabla ya kuingia kwenye mlango wa tatu ambao insha Allah taala tutauanza majlisi ijayo. Almas'alatu alkhamisa, kipengele cha tano kwenye adhana na iqama. Ma yaquluhu sami'u aladhani wa ma yad'u bihi ba'dahu, yale anayoyasema yule anayesikia adhana na dua anayoomba baada ya adhana. Yustahabu liman sami'a aladhana an yaqula mithla ma yaqulu almuadhdhinu, inapendeza kwa yule aliyesikia adhana aitike kama anavyoadhini muadhini, aseme mfano wa yanayosemwa kwenye adhana. Lihadithi Abi Sa'id anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwa hadithi ya Abu Sa'id radiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, idha sami'tumun nidaa, mnaposikia mnadi adhana, muadhini anaadhini, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu, semeni mfano wa kile kinachosemwa na muadhini. Illa fil hay'alataini, isipokuwa kwenye hay'ala mbili, hayya ala salah na hayya ala falah. Fayushra'u lisami'i al-adhani an yaqula la hawla wala quwwata illa billah. Kwenye hayya ala salah na hayya ala falah, muadhini anatakiwa au huyu mwenye kufuatisha adhana aseme la haula wala quwwata illa billah. Aqiba qawli almuadhdhini, haya anayasema baada ya maneno ya muadhdhin hayya ala salati. Wa kadhalika aqiba qawlihi, vile vile atasema muitikiaji la haula wala quwwata illa billah pale muadhdhin anapomaliza kusema hayya ala alfalahi, lihadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi dhalik, kwa hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhi Allah zimwendee katika kulibainisha hili. Wa hadha amrun ma'lum. Qala wa idha qala almuadhdhin fi salati as-subhi as-salatu khairun min an-nawm, na muadhdhin anaposema kwenye swala ya asubuhi, swala ya alfajiri, Anaposema as-salatu khairun minan naum, sisi tunaitikiaje? Qala fa innal mustami'a yaqulu mithlahu, kadhalika yule anaitikia adhana atasema kama alivyosema muadhini, naye atasema as-salatu khairun minan naum. Wala yusannu dhalika 'inda al-iqama, wala si sunna kuitikia wakati wa iqama. Maana kwenye iqama tunanyamaza tu. Wako wengine wanaona ikikimiwa baada ya iqama unasema aqama Allahu adamaha, lakini ni iradi ambazo hazijathibiti. Na wengine wakatumia dalili am, dalilu am, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, yani semeni kama anavyosema muadhin. Na tumesema iqama pia inaitwa nini? Inaitwa adhana. Kwa hiyo inapokimiwa na wewe unaitikia kama anavyokimu yule mwenye kukimu. Lakini wengine wakaibakisha hii kwenye adhana tu, wakasema kwenye iqama hapana, ni kusikiliza na kuinuka kwenda kusimama katika safu. Qala thumma yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma yaqul, kisha baada ya adhana atamswalia mtume na kusema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Full stop. Ziada hii innaka la tukhlifu al-mi'ad, baadhi ya wanachuoni wanasema la basa, lakini wengi katika wanachuoni wanasema ziada hii ina walakin, kwa hiyo aula zaidi ni kuiacha. Ndio maana hapa amekomea pale ambapo ni mwisho wa uhakika, huko mbele kidogo kuna mashaka mashaka, kwa hiyo ni aula zaidi tukomee hapa. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba atakayesema haya maneno, man qala dhalika, atakayesema haya maneno baada al-adhan, hatlat lahu shafaati yawm al-qiyama, itakuwa ni halali kwake kupata maombi yangu siku ya Kiyama. Katika fadhila za kusoma uradi huu na dua hii baada ya nini? Baada ya adhan. Kwa kufika hapa tunakuwa tayari tumemaliza mlango wa pili. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaingia kwenye mlango wa tatu tukiwa kwenye hukumu za swala au yale yanayohusiana na swala. Mlango wa pili tulikuwa tunazungumzia adhana. Nitoe yale ambayo yanahusiana na adhana kwa mukhtasar, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni taarifu al-adhan wal iqama, maana ya adhana na iqama. Tukaeleza kwamba adhana ni tangazo juu ya kuingia kwa muda wa swala kwa maneno maalum, ambapo hayo maneno ndio yanayoitwa adhana, na ni sheria kwa wanaume kuadhini kwa ajili ya swala tano pamoja na swala nyingine ambazo zimewekewa utaratibu huo, na hukumu ya adhana ni fardhu kifaya. Kisha kipengele cha pili tukazungumzia sharti za kusihi kwa adhana, tukataja sharti sita. La kwanza ni Uislamu, la pili akili, la tatu jinsia, muadhini awe mwanamme, la nne iadhiniwe ndani ya muda wa swala, la tano adhana iadhiniwe kama ilivyo katika utaratibu wake, la sita adhana na iqama ziwe katika lugha ya Kiarabu, masharti ya kusihi. Bi maana ukiadhini Kiswahili hiyo si adhana, ni mbiu tu kama mbiu nyingine. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hiyo itakuwa sio adhana, inatakiwa irudiwe kwa lugha yake ya asili ambayo ni lugha ya Kiarabu. Kipengele cha tatu kwenye adhana na iqama tukazungumzia sifa anazotakiwa kuwa nazo muadhini, na hapa ndipo tulipoanzia leo. Tukataja sifa nane. Ya kwanza awe mwadilifu mwaminifu, ya pili awe amebaligh mwenye akili, ya tatu awe anatambua nyakati, ya nne awe na sauti yenye kusikika, ya tano awe amejitahirisha kutokana na hadathi kubwa na ndogo, ya sita aadhini wima akiwa ameelekea kibula, ya saba aweke vidole vyake kwenye masikio yake kwenye hayya ala sala ageuke kulia, hayya ala falah ageuke kushoto. Ya nane na ya mwisho aadhini polepole, tofauti na spidi ya kwenye iqama. Kwenye iqama kidogo anachapuka. Kipengele cha nne tukaeleza lafdhi za adhana na lafdhi za iqama, tukaona kuna aina mbili takriban. Aina ya kwanza ni adhana ile tuliyozoea na iqama kama tulivyozoea.
Zoea. Aina ya pili ni adhana ya tarjii, ambapo kwenye shahada mbili kwa mara ya kwanza unapunguza sauti alafu unarudia kwa sauti kubwa. Na aina ya pili kwenye iqama ni kuqimu kama vile tunavyoadhini adhana ya kawaida, ambapo ndio madhehebu ya Imamu Abu Hanifa pamoja na wengine. Kipengele cha tano na cha mwisho tukaona kile ambacho muadhini anatakiwa au yule anayesikia adhana anatakiwa afanye, ambapo ni kuitikia ile adhana, kusema kama anavyosema muadhini, isipokuwa kwenye hayya ala sala na hayya ala falah. Muadhini akisema hayo, anayeitikia atasema la haula wala quwwata illa billah. Lakini mwisho baada ya adhana unatakiwa umswalie Mtume, kisha usome dua hii: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Leo tunakomea hapa, insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaingia kwenye kipengele cha mawaqitu salati, nyakati za sala na vipengele vinavyofuata baada dhalik. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.